Umetoka wapi?
Nimetoka kwa mchungaji.
He? Umetoka wapi?
Mchungaji.
Kwa mchungaji kufanya nini muda huu?
Kwa naenda kumsalimia.
Kwa hiyo ndio nikoshea vyombo. Umetoka hapa saa ngapi?
Toka saa 9.
Saa 9. Sasa hivi saa ngapi?
Sasa saa 11.
Yaani ndio nikoshea vyombo. Yaani mimi wewe ndio mtoto na yeye kwa kai yeye ndo tuseme mwanangu. Ulaku mchanga kama ndio bebe kwa takene elo mpumbavu wa mwanike wewe kuonyesha mpumbavu wewe. Yaani mimi nakuoshea vyombo, mimi nakuoshea vyombo wewe. Mimi mbona nakwambia kunielewa. Nenda toka na mwanike wewe. Osame gedaka yeye. Kona ngewashoka.
Bwana Majidi. Bwana Majidi. Bwana Majidi.
Karibu. Karibu sana. Kumbe ni nyie.
Niusie bwana.
Karibu sana, karibu sana mzee.
Hapa ndio kwa mzee Majidi rafiki yangu.
Asante sana.
Sawa.
Nimefurahia.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana Bwana Majidi.
Sawa.
Sasa kama tumekuwa tumeongea hapo awali, baba zangu amekuja sasa kwenye jambo lake.
Ndio. Sawa, haina shida.
Sawa.
Maana wanasema siku zote ukiwa na roho mbaya,
Ndio.
vitu vyote unavyoviona hivi ni mali ni watu. Nimevipata kwa ajili ya watu.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ufika hapa ili nikuwezeshe, maana wewe mwisho wa siku utafanyaje? Utaniwezesha.
Sawa.
Na maana twende sehemu husika, sehemu ya tukio, mifugo ninayo, mbuzi ninazo, mbwa, kuku, kila kitu. Kila kitu kipo.
Sawa.
Sawa, twende basi nikaone.
Sawa, twende.
Shamim, mambo? Poa, nzima. Nzuri tu shoga yangu.
Ndio unaelekea wapi?
Sema siku zote roho mbaya haijengi. Ndipo unapoona mtu anakuwa na roho mbaya. Kwani siku zote roho mbaya haijengi.
Mimi nimefurahia tu tunza mazingira.
Ndio. Mazingira nimeweka vizuri, kila kitu naona, lakini vyote unavyoviona hivi ni kwa sababu ya mifugo. Karibu sana.
Furahi mno.
Mifugo ndio hii hapa. Yaani wewe ni wewe mwenyewe tu kuangalia unataka nini. Unaona nimeanza kutoka na kunifahamu zinanifahamu vizuri.
Mimi naelekea shopping mara moja.
Mpendwa, leo ni siku ya Jumapili. Unaonaje tukaongozana pamoja kwenda ibadani tukamwabudu Mungu?
Mpendwa, karibu twende kanisani leo katutembelee. Sawa kipenzi, mimi nimekuelewa, lakini kama unavyojua kidogo mimi Muislamu hata napenda sana kuwasikiliza nyimbo zenu mna. Ni sawa, pia ni nzuri, lakini.
Mnavyojua, sawa, nyimbo zenu nasikiliza, napenda mnaimba vizuri mashallah. Lakini ndo mnavyojua mwenzenu, siwezi.
Ehe, rafiki, kwa nini uwezi? Unasema kwamba uwezi. Uwezi kwa nini?
Kama unavyojua, mimi Muislamu, lakini sio mbaya. Ipo siku labda Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia, tunaweza tukawa pamoja.
Haya, sawa basi.
Bye, ngojeni mimi nielekee kwanza kwako pia muwe na ibada njema.
Uwe na siku njema.
Mungu akikugusa karibu.
Asante. Haya, na nyie karibuni.
Tunakukaribisha sana, tunakupenda.
Haya, poa.
Amina.
Haya, bye.
Haya, bye, ufike salama.
Haya, bye.
Ndugu zangu, mifugo ndio hii mmeiona.
Sawa.
Kwa hiyo tuelekee sehemu nyingine niweze kuelekeza mifugo mingine.
Haya, twende.
Kwa hiyo hapa ndugu zangu, marafiki zangu, mifugo mingine ndio hii hapa. Wenyewe mnaweza mkasema kwamba hapa tuchague wapi. Mbegu nzuri ndio hizi mnaziona. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, nyinyi mwenyewe ndio mseme kwamba tunahitaji upande huu au upande ule. Yangu hii mmeziona vizuri, kwa hiyo twende kwenye mbuzi na wenyewe muangalie.
Sawa sawa.
Ufugaji ndio huu hapa kama mlivyoambiwa.
Sawa. Nimependezwa mno, twende na kwenye mbuzi sasa. Sasa Bwana Majidi, unaona mbuzi kama yule kwenye banda kule
Naam. Ndio.
kule tulikoanzia, na kuna baadhi ya kuku nimewapenda kwenye hili banda ambao tumemalizia la pili, utanipa majogoo mawili na majike kama manne, sijui yatanigharimu kiasi gani, vyote vitu kama vitatu.
Ya, na kanga hujawapenda?
Kanga nimewapenda, nimesema na mbwa nitachukua.
Ndio. Umependa vingi ndugu yangu. Na wewe umependa vingi ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, mimi ni mfugaji mwenzio, kwa nini sasa? Na ile mbwa ni moja ya mifugo.
Italinda mifugo yako ndio.
Hey,
Lakini uweke uboreshaji kama nilivyokuwa kuiangalia vizuri.
haina shida, haina shida,
Kwa hiyo mzee wangu, sio kwamba mifugo umeiona, lakini na uboreshaji. Uboreshaji ni dawa na kufanya usafi na zinapolala kuziweka vizuri.
haina shida,
Chakula unapowatia chakula unaweka na dawa kwenye chakula hapo hapo zinakaa vizuri.
haina shida, nitazingatia.
Yeah.
Ulinieleza vizuri,
Na mbuzi ndio hivyo hivyo. Maana zinapotoka malishoni zinatoka na kupe, lazima uwe na dawa ya kufanyaje?
ulinieleza vizuri ya kusafisha.
Ndio. Kwa hiyo mwenzako umeona alivyohitaji vyote, amehitaji kila kitu. Sasa sijajua wewe na wewe umefurahia au hujapenda.
Hapana, huyu ni brother yangu, ni kakaangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani akichukua vyake na mimi vya kwangu pia.
Ya, kwa hiyo mkienda huko mtakuwa mnasaidiana kwa kuikae vizuri.
Eh. Nitakuwa na
Sio kwamba mimi nimewapa, sio kwamba nimewauzia.
sawa.
Ila mkizalisha mtarudishia nini? Mifugo yangu.
Sawa.
Ya.
Haina shida.
Haya.
Mwango za kazi bwana.
Nzuri.
Sema bwana yanaendaje rafiki yangu?
Mambo yanaenda taratibu, sababu hali ni mbaya mwaka huu, ni mambo magumu tu ndugu yangu.
Ah, kwa nini? Yaani jamaa yangu nilikuwa nimempa shemeji yako hela, alikuwa ameenda kufanya shopping mpaka muda huu hajarudi, ameondoka toka saa 2 mpaka sasa hivi ni saa 9 kasoro. Sijui amepata changamoto gani huko. Yaani hapa niko hapa napiga simu yake haipatikani. Sasa rafiki yangu utanisaidiaje kwa hilo sasa?
Umesema kwamba ameenda shopping,
Toka saa 2 za asubuhi rafiki yangu. Shemeji yako hajatoka kuemea mpaka saa hizi.
nampigia simu,
Simu yake haipatikani kaka.
umeshaenda nani pale shopping kuulizia?
Sijaenda, yani hapo niko hapa namsubiria mpaka sasa hivi.
Toka saa 2 asubuhi
Toka asubuhi saa 2 asubuhi kaka.
hajarudi.
Mpaka muda huu.
Umeshampigia simu?
Yaani simu yake napiga haipatikani kaka.
Nakushauri usiwe na pressure mdogo wangu, haya maisha yapo. Hebu endelea kusubiri, ikifika saa 1 hajarudi nipigie simu. Si wewe
Sawa rafiki yangu, mimi nimesikiliza ushauri wako, lakini mpaka sasa hivi rafiki yangu nina njaa, sijapika. Shemeji yako naye ndio hivyo. Yaani sijui shida ni nini. Jamani.
usifikirie huko mdogo wangu, Maana haya maisha yapo tu. Nini maana ya kuja kuomba ushauri? Naomba unisikilize mimi kama brother yangu. Na pia umesema una janga la njaa limekukumba. Shemeji yako hayupo, yuko safarini. Kwa kupika hayupo. Chukua 1000 kapoze njaa.
Asante, asante sana blaza.
Maana shemeji yako kasafiri ameenda kwa mama mkwe alikuwa anajisikia vibaya. Fika hapa hayupo mdogo wangu. Uwe na amani.
Wewe toka saa 2 umeenda kuemea, alafu nakuona unakuja mikono mitupu, unakuja umejiregeza. Shida ni nini?
Hamna kitu mume wangu, kuna changamoto tu imejitokeza, ndio maana nimechelewa kurudi.
Wewe unajua mimi ninavyohangaika kule ziwani, alafu wewe unaogopa kwenda kuemea na naambia kuna kitu kama umepeleka kwenu niambie. Wewe
Bosi, bosi, namba langu bosi.
wewe nini shida nini? Kupa hela gani bana?
Nataka mimi niondoke bosi.
Bo hela gani wewe? Anakudai huyo boda boda?
Ndio anandai 2000.
Shilingi ngapi anakudai? 2000. Amekutoa sehemu gani kwanza?
Amenitoa.
Kula buku basi.
Oya bosi, mafuta yamepanda bei mwanangu.
Yaani babu kutoka kuna kaenze paka hapa ule 2000 wewe.
Kisasa huyo nitoa kisasa ujue.
Wewe.
Kisasa ujue. Oya.
Babu wewe, hebu usinichanganye na wewe bana.
Oya wanangu we.
Mimi nimesha kwa babu unachukua 1000 au uchukui?
Bosi, sikia nikwambie. Mimi nataka niondoke na langu mwangu 2000.
Haina shida busani maisha tu mwanangu. Nishavurugwa mwanangu.
Ndio la sasa.
Najiona huko kazini basi. Wewe basi boda.
Blaza.
Chukua hela yako hapa. Wewe. Wewe. Ndio wao unijui kabisa mimi nakwambia. Boda boda umemleta. Vyombo nimeenda kuemea hamna. Boda wewe boda. Wewe boda wewe wewe. Wewe mambo gani haya jamani? Maboda sasa huwezi. Yaani mimi sielewi boda boda. Hivi wewe huyo boda amekuwa na shilingi ngapi? Mbona mchukua 10,000 yote kakimbia?
Na simjui.
Unamjua. Unamjua wewe.
Mimi mume wangu simjui huyo boda, ndo kwanza nimekutana naye leo.
Tena ukae kimya wewe, ukae kimya. Kwanza nina machungu. Nimekupa kwenda kuemea. Umekuja na boda, vitu hamna. Hivi umepeleka wapi? Umepeleka kwenu. Blaza. Blaza.
Na unasemaje mdogo?
Shemeji yako amekuja bila kitu chochote blaza. Toka saa 2 ameenda kuemea, anakuja saa 12 hamna kitu chochote blaza. Nimfanyaje huyu mimi?
Shemeji, anayosema nani mume wako ni kweli?
Ni kweli shemeji, nimetoka kweli saa 2.
Blaza wewe. Mimi nakwambia mimi namletea vitu vyake aina nyingi. Mimi siwezi. Sasa nahangaika, naamka saa 10 mimi.
Tulia mdogo wangu, tulia mdogo wangu.
Ninakutafuta. Mimi majukumu nayochukua. Utakuwa nyawe. Utakuwa kutoniri. Utakuwa kutoniri yawe. Elimuka mungeta saa 8 ninja kumwaro. Ninja ronda ndakam gaswani chikora maendeleo. Amaendeleo gogenda ninja kuroba wewe. Wasu. Wasu. Mimi nakwambia hivi, mimi huyu mwanamke utaondoka naye.
Subiria mdogo wangu. Mimi umeniita nije kwako kupata ushauri. Na maana unafikia huko ni kubaya. Piga moyo konde. Maandiko yanasema wanawake hawa tuishi nao kwa akili. Shemeji, hebu niambie ilikuwa kuwaje ambako nani mkule ulikoenda kuhema ilikuwa kuwaje?
Shemeji, yaani mimi hata sielewi. Nilikuwa nimetoka hapa nyumbani vizuri kabisa, nimemwaga mume wangu, nimeelekea zangu huko mjini, nafika pale Kisesa, naingia dukani ili nikachukua vitu ambavyo nimeagizwa na mume wangu. Napishana pale na wamkaka hata siwajui, wakanikaba roba, ndo wakachukua kila kitu, mpaka simu wamechukua kila kitu hadi pesa. Hapa mimi mume wangu sijui namwambiaje, shemeji, mshauri tu mimi anisamee, mimi sijafanya makusudi.
Kabla wangu, mimi nimekuja kwa ajili ya ushauri. Hebu ingia ndani na shemeji niyajenge. Binadamu huwa tunapitia katika makosa. Vikombe vikiwa kabatini lazima huwa vinagongana. Piga moyo konde, ingieni ndani, mimi nirudi nyumbani, utanipigia shemeji. Muwe na amani.
Asante shemeji.
Sitasikia ugomvi.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Mimi ni blaza yake na mume wako. Uwe na amani, usirudie.
Asante.
Haina shida, mtu anaenda ndani utaniambia vizuri, ndio ingia humo ndani utanieleza vizuri.
Naulizia kwa mchungaji
Mchungaji yupi?
yule muuza fulu.
Ah, Muzafuru. Basi sawa. Kanisa lake huyu mtu liko kule mbele. Slati AG.
Ndio.
Ah, ulizia Bukala.
Bukala. Sasa hiyo Bukala nikiapa ndio wapi sasa Bukala yenyewe?
Ukiwa hapa wewe elekea tu, uliza tu kwenye kanisa la mchungaji ile Muzafuru, anajulikana sana. Tena anajulikana mno. Kwani ni muumini wake?
Hapana, mimi sio muumini wake, lakini alishawahi kunishuhudia, kwa hiyo ndio kunishuhudia.
Ah. Basi sawa. Ni huko huko mbele huko. Sasa haina shida. Haina shida. Haya basi sawa. Odi.
Njoo kijana. Njoo.
Shikamoo mwenyekiti. Mwenyekiti,
Ndio.
mimi nakaa kwa mwalimu,
Ndio.
ila amenielekeza kwamba wewe ni mwenyekiti ambaye unasaidia vijana vipaji.
Sawa, sawa.
Kwa mwenyekiti, ndio maana nimekuja sasa hivi mimi.
Ndio.
Lakini hata juzi nilikuja nikaambiwa umeenda ofisini.
Sawa sawa.
Sasa nimefika ofisini lakini naona na penyewe kwamba tumefungwa.
Ndio. Wewe ni msanii yupi sasa?
Mimi mwenyekiti najifunza kupiga gitaa.
Kupiga gitaa. Ili ushawahi kuwa na utaalamu ule?
Hapana mwenyekiti.
Ili unajifunza.
Najifunza mwenyekiti.
Sasa ukajaribu.
Naweza jaribu mwenyekiti.
Ndio. Lakini wasanii wale waliokuwa wanapiga gitaa vizuri unawajua? Kongo kule. Unawajua?
Ndio mwenyekiti.
Unawajua vizuri?
Najua vizuri.
Nani unamjua kule Kongo kule? Maana kuna wasanii wengi. Wakati unamjua?
Loketo. Si yule mwanamke?
Loketo alikuwa mwanamke?
Mwenyekiti sasa ni mwanamke.
Ni mwanamke? Loketo. Diblo Dibala.
Double DB.
Diblo Dibala.
Dibo Dibala.
Diblo Dibala.
Diblo Dibala.
Unamjua?
Ah, alikuwa ni jirani yetu blaza.
Alikuwa ni Kongo.
Ni jirani yetu bro.
Kwa hiyo ushawahi kuishi Kongo wewe? Lakini ushawahi kuishi Kongo?
Nilienda kujifunza muziki.
Hebu jaribu tuone. Kwa hiyo unapigaje?
Ninapiga sambulo. Oh, sambulo.
Huyo alikuwa ni nani? Sambulo sio Diblo Dibala bana. Hebu jaribu nione, jaribu nione. Jaribu nione, testi kwanza nione.
Ah, samahani. Mwenyekiti samahani.
Unapigaje hivyo sasa?
Si nimeweza kupiga blaza.
Sawa, unapigaje hivyo sasa? Tumeongea upige mziki.
Sambu.
Sasa ndo sambulo hiyo.
Ndo nataka nitengeneze
Unapigaje hivyo sasa?
sasa mwenyekiti, ndugu yangu, mimi ndo nimekuja unisaidie tena, nataka nani apigaje mwenyekiti?
Hapa Yaani inatakiwa upige ninavyotaka mimi nijue kama umekuja kufanyaje. Si umekuja yani tufanye maazimio ya mziki mimi na wewe.
Ndo
Rudia tena. Rudia tena nisikie.
basi nipange kwanza kii sasa.
Hebu panga nione, panga. Mbona ndi nini? Unapiga ndi nini sasa? Najua nyie watu naweza ukafika hapa kwangu kwa shida zako. Hebu toka. Naomba utoke.
Sasa mwenyekiti na
Naomba utoke nje. Sinasema utoke bana. Hebu fungulia mboko. Naomba utoke bana. Naomba utoke. Nenda bana, nenda. Toka bana.
Sawa tu mwenyekiti.
Sasa unagoma kutoka.
Haya maisha tu mwenyekiti.
Hebu achilizie mbo.
Mwenyekiti huku.
Hapana, toka bana.
Kwa siku na mimi nitatoka kwa maisha.
Bana nenda bana.
Fresh.
Nenda bana.